Haya mtazamaji, huu ni mwendelezo wa episode ya 69. Karibu sana. Mimi naitwa Michael Lukindo Mr. Informer. Tunaendelea katika tamthilia yetu inaitwa Lost Love. Hapa tulikofika bila shaka pazuri kwelikweli. Basi ikiwa uko hapo na unaendelea kuenjoy burudani hii, hebu mtazamaji usisahau kusubscribe katika channel yetu hapa. Hakikisha umebofya ile notification bell, kengele ile baada ya kusubscribe. Lakini tunayo channel yetu mpya pia ya YouTube ambayo tumekuwekea linki katika sehemu ya comment hapo chini. Tafadhali hebu fanya hima kwa kutumia linki hiyo, basi fungua channel yetu ya YouTube alafu subscribe. Channel hiyo inaitwa Mr. Lukindo, ni mpya kabisa. Na sasa wewe utakuwa mojawapo kati ya wale ambao basi wanapatikana kuhakikisha mambo yanakwenda sawa katika kuongeza idadi ya watu ndani ya channel hiyo. Wakati huo basi nitoe shoutouts kwa mtu mmoja ambaye huyu ni maridadi kwelikweli, anatazama sana tamthilia hii. Huyu anasema wow DJ, nilikuwa naiangalia kila mara na imetoka kama imetoka, hatimaye imetoka. Unaitwa Doreen, wewe unapatikana Nairobi, Kenya. Asante sana Doreen Amos kutokea Nairobi, Kenya. Tuko pamoja sana Doreen. Esha Muhammad pia kutokea Oman, na kama sio Saudi. Unasema hivi wasichana wana shida gani wanafosi ndoa siku hizi? Hili ni swali muhimu sana, labda wadada watuambie. Haya, kuna huyu mwingine anasema kazi nzuri sana my DJ. Unaitwa DJ, unaitwa Aziza, wewe unapatikana Saudi. Haya, wakati huo na wewe pia unaweza kuandika comment yako, na basi ikiwa nitaiona nitahakikisha kwamba nimeisoma. Mboni Hankui Eli unasema it's so nice. Asante kwa comment yako pia. Basi ndio hivyo mtazamaji, utakumbuka wapi tulikoishia na sasa tunaendelea mbele. Huu ni wakati wa kuendelea kuenjoy burudani, basi itaendelea kama kawaida kutokea hapa. Acha twende sasa katika episodi hii ya 69. Story bado inaendelea ndani ya kasri la maji ambalo unaweza kuona ndani huko kumezuka, yani ni maji tu na ni chini kabisa kwenye mapango huko.
好了，说好。
Huko hapa tena, si ndio? Umefanya vizuri sana. Hebu tuongee kidogo mimi na wewe.
我记得第一次见
Unajua leo nimekumbuka siku ya kwanza nilipokuona binti yangu. Ulikuwa kadogo namna hii.
梁姑抱着你过来，
Kipindi hiko Liangu alikuwa akikubeba mara kwa mara. Nilikuwa napenda sana nikiwaona nyinyi pamoja.
深则之切。
Lakini pia upendo ukazidi kwa kadri siku zilivyokuwa zinasogea, nikajikuta nakupenda sana.
这些年，
Nahisi katika mwaka huu nimekufanya ukapitia mambo mengi magumu. Kamwambia kivipi mama? Hebu nikuulize binti yangu.
爱 我多一点。
Je, unanipenda mimi au hunipendi?
南燕不敢恨师，
Hakika Naniana atawezaje kumkataa Madam Boss?
是不敢。
Je, kuna kitu kinakufanya uogope?
不是
Akashuka chini akamwambia hapana, si hivyo.
师傅的孩子，南燕，
Najua Nanian sasa ameona mama amepata mwanae. Naheshimu hilo pia.
起来吧。
Hebu tafadhali inuka. Inuka. Binti akainuka. Binti naye kigagula fulani hivi mnafiki kweli kweli.
你的亲
Kumwambia mimi najua tangu ulipopoteza wazazi wako, mimi nilikuchukua. Siwezi jua kama mpaka leo labda wanakutafuta.
不会的，
Akasema lakini hata kama wangekuwa wananitafuta mimi sitawatafuta.
浓于水，
Mama huyo akamwambia lakini damu nzito kuliko maji.
他们生了我，
Sasa kwa nini baada ya kunizaa wakanitelekeza?
了孤儿，
Wakanifanya mimi niwe yatima? Yaani tena nawachukia.
连你都如此，
Akamwambia sasa hata ukiwa namna hiyo
难怪田儿
haina maana, unanielewa lakini ninachokuambia kwa sababu sasa Tana yuko hapa.
在但也帮我照，
Napenda kusema tu kwamba imekuwa ni zaidi ya miaka 10 mimi sikuonana naye.
也就是
Lakini basi yote kwa yote tumeweza kukutanishwa tena.
师傅，会 是想
Akasema kwamba hivi kumbe Madam Boss unamwaza sana. Kumwambia nyinyi wote ni wanangu. Nyinyi wote ni watoto wangu, inabidi niwalee na niwapende. Na Tana ni binti msumbufu kidogo, mkorofi. Najua kwa kweli tabia zake si kama za kwako.
你把他放出来，
Hebu kesho mapema umwache awe huru, umtoe huko ndani ulikomfungia. Sema lakini madam,
原谅你的父母吧。
na pia wewe usahau yani usiwatilie wazazi wako chuki, wasamehe.
毕竟在世上，每走一步路，
Pamoja na yote uliyoyapitia, maisha bado si rahisi binti yangu, unanisikia? Lakini sasa Madam Boss ametoa pale, tunasema ni ametoa risala fulani kufuatia yale ambayo anaamini ni muhimu kabisa kwa binti huyu ambaye anaitwa Nanian. Sasa ni maelekezo ya mama kwamba itakapofika asubuhi basi Tana afunguliwe, atolewe gerezani.
Unajua mara ya mwisho alipatikana na hatia baada alipoonekana kuwa alikuwa akijaribu kumdhuru Madam Boss. Aliingia chumbani mwake akiwa na mgusi. Nyinyi mnafanya nini nyinyi? Kitu gani nyie?
顾南爷，
Kidogo akaingia sasa Nanian.
你说呢？我告 要是有什么三长两短的话，我
Unataka kunifanyia nini? Tena ngoja nikwambie kitu chochote kikimpata mgosi. Utanifanyia nini?
都难保了。
Kwa sasa hauko kwenye nafasi ya kuchagua chochote kile au kusema lolote unalotaka.
你最好放了我，
Ni mama yangu kwanza ndo alikwambia unitoe, si ndio? Mwambia kwa hiyo
杀了我，还是剐了我？
ama ndo kusema unataka kunimaliza? Vyovyote vile itakavyokuwa, basi uko sahihi.
你说对了，娘是不会管。
Tena mama nikwambie, wala hajali chochote kuhusiana na wewe, hata kama ungefia hapa sasa hivi.
你在这一刻，你说他会怎么样？
Wewe unadhani atafanya nini?
这儿，你说我
Akamwambia kwani unataka nini? Ni kwamba tu watu wako hapa, lakini ningekuonesha nachotaka. Alianza kupiga kelele, nisaidie! Basi pale pale ndugu yake akamzabu wa kofi. Hebu tuone ni kitu gani hichi? Wakaitazama ile tattoo. Baada ya kuigusa mara mbili mara tatu ili kuthibitisha kama inafutika, basi Gong Nanian akagundua kwamba ile tattoo ni feki inafutika. Ndipo akajiridhisha kwamba huyu Miss Turner sio mtoto wa bibia yule Madam Boss.
是真的小公主？
Hivi kweli kumbe umekuja kumdanganya hapa, umemdanganya mama. Tattoo yako ni feki wewe. Basi ameshapata cha kwenda kushtaki. Haraka sana alitoka pale ndani ili kwenda kuripoti kwa Madam Boss. Madam Boss anaitwa Yinji. Wakati huo mgosi naye huko anapambana kweli kweli.
谁呀？
Sasa princess yuko hapa. Unajua wakati ule mgosi alikuwa ametoroka, sijui alifanyaje akatoa hewa chafu. Alitoa kishuzi. Alafu akapotea ghafla.
啊，田儿呢？
Sasa kumbe alikuwa amepiga mbio kweli kweli aje kumtahadharisha mwamba hapa kwamba mwanangu, Lady Tana kule yuko kwenye shida, lakini vile vile hauko salama, watu wanataka kukumaliza.
难道
幸好我拉着一条船，我
Aisee, imekuwa tu kama bahati nimepita huko chini huko hese kuna miba balaa. Yaani nimewaletea habari fulani hapa.
快点走啊！
Hebu tuendeni kwanza ndani tuongee. Ah, basi wewe umeshafika bwana.
一次 不一倾巢而出，所以我叫你们快
Tuendeni ndani bwana. Halo wewe, kwani unisumbue bwana? Twende ndani bwana.
没那么容易？
Kidogo na kundi lile limeshafika pale pale. Sasa alitaka kumkimbize Chulusia ili aingie ndani wale watu wasimkute pale.
定安呢？
Sasa kundi hili la askari hawa likiongozwa na binti anaitwa Chaichu, wao walikuwa wameshafika katika eneo.
带铁花先走，
不，
Ni kitu gani hiki ambacho wanataka kunifanyia hawa? Princess, hebu kuwa macho.
快走！
Mwanangu, inabidi tuondoke mimi na wewe.
雅心里了，
Kwa nini? Hapana, hawa wameshatumwa na wametumwa kuja kukumaliza. Haraka sana tuondoke.
自己小心。嗯。
Haya basi, ngoja mimi niondoke. Pale pale ikabidi basi mgosi adili nao wakati wao wanasepa zao. Yote hii ni kuepuka madhara kwa sababu unajua tena mtazamaji, kundi linaweza likatokea kama hivi, alafu mwamba akapambana na hilo kundi akaumia mtu tena pale, ikawa ni kesi ambayo jamaa amepewa. Basi unaona huyu binti anaitwa Chaichu kidogo akafanikiwa kumpiga upanga mwamba. Sasa ameingia kwenye maji na kama unavyojua hawa mabinti nao ndio wanatoka katika ufalme wa maji, kasiri lao ni la maji. Kwa hivyo basi walizama humo humo ndani, lakini baadaye basi alipata msaada kutoka kwa Master, alipata msaada kutoka kwa Master Chu.
又来了。这到底是怎么回事啊？把
Alipata msaada kama unavyoweza kuona, nafikiri wote tunamkumbuka mwamba
不愁啊，坏事总是
Brother Zong au Yi Hong akiwa pamoja na Li Hongshu.
什么？那怎么？
Sasa imekuwaje?
我们去帮他吧。
Akawasimulia. Kwa hiyo sasa tunafanyaje kama Brother Chu yuko kwenye matatizo, inabidi tukamsaidie. Baada ya Li Hongshu kumwambia hivyo Yi Hong, Yi Hong akaanza kumwambia unajua sisi tayari tumeshachoka, mambo ni mengi tayari. Lakini jamaa anaogopa kwamba huyu binti alikuwaga anampenda sana Master Chu Liuxia. Sasa sijui akaenda tena kule akamwona akaanza kummiss.
我去，胡大哥。
Binti akapata kigugumizi. Kumwambia labda basi pengine tungeweza hata kuandaa kitu basi kwa ajili ya mgosi hapa kwa sababu ya hali aliyokuwa nayo. Haya, Yi Hong yuko hapo akamtazama mgosi mara mbili mbili, akamwambia unajua wanawake ndivyo walivyo kaka.
就是这样。嗯，
Mchizi akasema na kweli bwana.
你知道他是对老，
Hivi unajua labda pengine anajua anachofanya, lakini msamehe tu ndugu yangu.
原谅他吧。
Hebu nenda kamfariji kidogo. Walikuwa wamepishana kidogo kwa kauli pale. Tanzania hivi sasa karibu asilimia 60 ya maeneo kadha wa kadha yanaonyesha mvua, na sijui kwa hapo ulipo wewe kama uko Afrika Mashariki, hebu tufahamishe, je, mko katika majira ya masika?
Ni wapi pamenyesha mvua leo? Je, umeshuhudia nini kimetokea? Katika baadhi ya maeneo ya mkoa wa Dar es Salaam nimepata kuona katika mitandao pia zimetokea ajali mbalimbali. Lakini basi si haba, unaweza kutujulisha pia kile kinachojiri katika maeneo yako, ikiwa mvua zinanyesha ama je bado watu wanasali wanaomba kwa ajili ya mvua. Tujulishe hali ikoje hapo ulipo. Basi tazama hapa mwamba Idi Hong, ama basi unaweza kumuita Brother Zong, alitoka kwenda kumfariji mpenzi wake ambaye sasa wameamua kuoana, anaitwa Lee Hongshu.
我给，
Mwambie unajua nimekuwa na mashaka kidogo baada ya wewe kuondoka vile pale ndani, imebidi nije kukuona huku nje nini kinachoendelea.
胡大哥伤得很重，我再去给他抓点药。
我带你退出江，
Akamwambia basi ngoja niende nikaandae kitu fulani kwa ajili ya mgonjwa. Mwambie huna haja ya kunionyesha ni kama uko sawa, najua bado una huzuni baada ya kusikia rafiki yako yupo kwenye matatizo.
你明白吗？
Unanielewa? Lakini sasa binti hakujibu chochote. Hii ni kutokana na kwamba kuna kitu alitaka afanye kwa ajili basi ya rafiki yake, yani Master Chu, mtu ambaye anamheshimu, anampenda. Lakini sasa kutokana na mahusiano aliyokuwa nayo yeye pamoja na huyu mwamba, basi ni ngumu sana kuyatimiza hayo kama ambavyo yeye anataka. Anamwambia basi kama kuna uwezekano mimi na wewe tutaongozana kesho ili tuweze kuona basi ikiwa wako salama au inakuwaje.
你生病，
Lakini binti alimhakikishia, akamwahidi, akamwambia usiwe na shaka lolote, mimi nitaendelea kuwa pamoja nawe.
幸福就好了。
Akamwambia basi si mbaya, furaha yako ndio kitu cha kwanza. Sasa tunarudi tena katika kasri la maji. Hapa ndiko kwenye ufalme wa maji. Hawa wanajua kuyatumia maji vile wanavyo yafanya yao ya kipekee. Wanayatumia maji kama silaha, wanayatumia maji kwa ulinzi na kila kitu. Sasa binti kapelekwa mbele ya Pilato.
骗你吧。
Pilato tunamuongelea Madam Boss mwenyewe. Hebu angalia mama, huyu uliyekuwa nadhani kwamba ni mwanao hamna kitu chochote.
那么刺青，
Maza akauliza, kwa hiyo ile tattoo uliyoichora uliitoa wapi?
我不告诉你。
Sikwambii
你把胡大哥怎么样？
mpaka uniambie kama umemfanya chochote Brother Chu.
谢天谢。
Mungu wangu, huyu binti ana aibu.
吧，不行，
Naweza nikaongea sasa kidogo? Hapana, kwa nini?
只有我一个人知道你女儿的下落。我要告
Wewe ndio mtu pekee unaijua mwanao mahali aliko. Akamwambia sasa unaonekana wewe una akili nyingi sana.
不 打算杀你的，
Najua ningesema nipange kukumaliza hapa, lakini na wasiwasi kidogo kwamba
你不想知道你女儿的下落了吗？
unataka kujua mtoto wako huyu binti yako mahali aliko. Basi Madam Boss akasema ndio.
也不代表可以。
Sasa ikiwa utaniua mimi hapa, hautajua mahali binti yako aliko.
啊，还有一种方法叫求生不得，求死不能。
Inaonekana wewe ndio hujui kwamba kuna wakati unatakiwa uombe msamaha na kuna wakati inabidi uombe usiuawe. Lakini baada ya muda mfupi tu utaanza kutambaa hapo kama chura. Sasa akatoa ruksa fulani, wale walinzi wakamfundisha adabu kidogo. Nyinyi mnanipeleka wapi?
我就永远不会说出。
Kama hata unywele wangu mmoja ukiguswa, nakwambia mtanitambua.
师傅，要不要我现在去问个明白？
Sasa Madam Boss, je, unaonaje hali ilivyo baada ya kujionea wewe mwenyewe? Nanian, unadhani unaonaje hali ilivyo huko gerezani?
是我养大的，
Unajua wewe nimekukuza mimi eh? Kwa hivyo mimi nakujua mimi binafsi jinsi ulivyo.
明 白吗？
Hebu usijaribu kujifanya ujanja ujanja hapo. Nikuulize huko pakoje?
明白。
Nakuuliza unanielewa lakini mbona umekaa kimya? Akasema nakuelewa madam.
我有点累了，
Leo najisikia nimechoka kidogo.
去休息。
Aliang, hebu twende unipeleke nikapumzike. Basi huyu Alian ndiyo yule anaitwa Lian Gu ambaye basi tunahisi tu kwamba huyu bibi hapa, binti huyu ambaye anaitwa Gong Nanian, inawezekana pia wana mahusiano biological relationship au connection.
公主，
Maana yake ni kwamba Lian Gu anaweza kuwa ni mama wa Nanian.
好好的
Huyo hapo nyuma ya Madam Boss.
身体，
Kumwambia basi leo umechoka sana, acha nikufanyie massage kidogo. Kumwambia labda huhitaji kufanya chochote.
属下
Lakini sijaelewa unamaanisha nini? Tatizo ni nini?
在我食物里下毒的人，早在
Unajua mtu aliyeniwekea sumu katika chakula alifanya hivyo kabla ya Tana kufika hapa.
不会是宋田儿。
Kwa hiyo siwezi kusema kwamba ni Tana ndio aliyeniwekea sumu.
就觉得是
Akamwambia lakini madam, je, wewe unamuhisi ni nani?
你觉得会不会是南燕？
Je, unadhani labda anaweza kuwa ni Gong Nanian?
出此言。
Lakini madam, kwa nini umefikiria hivyo?
也不是啊。
Madam akamwambia si kusema nafikiria hivyo.
Ila nimeanza kumuona ni kama jinsi anavyonionyesha tabia fulani fulani, amekuwa tofauti kidogo.
对
Nadhani ni kama anatamani sana kumuonesha Tana kwamba yeye ndio aliyemtangulia.
司马昭之心呢？
Sasa siwezi kulichukulia hili kikawaida, maana yake kuna mambo mengi kidogo ambayo lazima tuyaangalie kwa jicho la tatu. Nafikiri unanielewa ninachokuambia, lakini akamwambia ndio. Lakini sasa ukweli ni kwamba
他是万万没有这个胆量的。
sidhani kama huyu binti unayemfikiria vibaya anaweza kawa amekudhuru yeye.
如果真是这样的话，那人性就真的太可怕。
Nadhani wewe ndo haujui jinsi binadamu walivyo.
身边的人。
Binadamu ni mtu asiyetabirika. Unaweza kumfikiria kwa mema, lakini akawa sivyo unavyomfikiria. Haya, wakiwa hapo basi tunaona sasa kuna sehemu ambako amefichwa huyu Master Wu, na mara nyingi anakuwa na Wume.
谁又惹？
那个是
Sasa kaja bibie Gong Nanya kawaletea umbea.
已经帮 阴谋
Tayari nimeshaweza kuthibitisha kwamba Lady Tana sio mtoto wa Madam Boss.
来的，
Kuna nini tena kimetokea?
我也会怀疑
Yaani mimi ningekuwa ni Lady Tana, ningefanya na kitu na wewe pia uonekane sio.
的，想都没
Kwa hiyo mmepambana mpaka mkathibitisha ile tattoo sio ya kwake.
怎么想。
Haya, huyo madam naye amejisikiaje?
他会想，你为什么会半夜三更跑去地牢，又为什么会发现这个秘密？
Natamani kuelewa jinsi gani ulivyoweza kuigundua hii siri.
那么多，
Sasa kwa nini unafikiria mambo yote haya?
惊呀！
Naona ni kama vile umetafuta namna ya kuzipeleka hizi habari mbaya kwa mama yake.
你怀疑我，
Nadhani labda pengine hata yeye pia huyo mama anaweza kuwa ananihisi vibaya. Eti Wuhua,
无花，你快帮我想想，
hebu nifikiri, hebu nisaidie kuwaza basi, nisaidie kwa idea kidogo. Wewe unaonaje?
吴美，你的大本营快保不住了。
Mimi nadhani labda pengine huenda kuna uwezekano mkubwa umeshaanza kufikiriwa ndivyo sivyo.
这一片江山保命。
Ingekuwa ni mimi ningetafuta ulinzi ili lolote likinipata niwe na walinzi. Akavuruga vuruga pale.
听见我说话，
Hivi ninyi mnaniongelesha hivi, yani mnaniongelesha hivyo kama nani?
递了一盘好棋呀！
Da, aisee, umetuharibia mchezo wetu mzuri sana.
我早就想好突围的招了。好吧，你们不理我，
Basi ikiwa mnanichukulia poa, mimi sitawaongelesha tena.
我自己。
Kwanza naweza nikafanya kila kitu peke yangu. Binti akaondoka hapo kwa kiburi kweli, akiwaambia kwanza yeye mwenyewe anaweza tu kujimudu yeye mwenyewe tu, hahitaji mambo mengi sana. Unaona sasa tukimpeleka namna hii, huyu ni rahisi sana kutugeuka.
银姬已经怀疑他了。
Ninachoamini ni kwamba tayari mama yake, yani Yinji, atakuwa tayari anamhofia, yani atakuwa anamhisi yeye ni mbaya.
南燕虽然为我所用，
Unajua nani amenisaidia mimi sana, lakini mimi mtu ambaye nilikuwa nataka kukutana naye ni mama yake. Na naona hii kwanza inaweza isiwe rahisi sana.
我明白了，看来这一局还是你赢的面儿大。
Sasa nimekuelewa. Inaonekana hata hivyo huu mchezo ulikuwa wewe ndio unaenda kushinda.
心，
Kumwambia vipi turudie tena? Basi Wume akamwambia kama unataka tufanye hivyo ni sawa. Wakati hayo yote yanaendelea, mtazamaji, mimi na kukumbusha umuhimu wa kusubscribe katika channel yetu hapa. Wewe ni moja ya watazamaji wetu wakubwa. Hebu subscribe kama unavyo subscribe watazamaji wengine. Hakikisha umebofya kubonyeza hapo chini palipoandikwa subscribe ili isiishilie tu vile kawaida. Sasa angalia, Gong Nanian yuko jikoni bize katika supu ya Madam Boss. Kidogo akatokea Liangu.
我说我帮你炖了东西，炖好了自会送到你的屋里去。你这么急，
Unajua ukigusagusa humu alafu tena mtu akakuona, lolote lile linaweza kusemekana wewe unahusika.
这是公。
Sasa sio vizuri sana kuja katika hiki chumba hivi hivi tu.
我走，
Hebu tafadhali nifuate tuongee. Sasa wametoka wakiwa wawili, lakini tunaona pale jikoni pana mtu alikuwa anachungulia na anaona kila kitu.
只是弄，
Sasa kwa nini unanivuta namna hiyo mpaka uniumize? Kumwambia sikiliza, nimekuita hapa, wewe unaweza kuwa kuingia katika shida mbaya sana. Kivipi, unamaanisha nini?
这还不够吗？
Akamuonesha ile pete, anamwambia ina maana hii haitoshi.
姑姑，
Sasa kumbe tayari anti anajua kila kitu. Binti akaanza kuomba msamaha, akamwambia mama, naomba unisamee.
你就看在我从小跟
Naomba unisamee kwa kweli, kipindi hiki umenigundua, sitarudia tena.
你
Hivi imewezekana vipi umekuja kuwa namna hii?
啊，
Sina kuuliza.
不知道，公主就等于是你的养母啊！
Hivi unajua kwamba Madam Boss kwako ni kama vile mama mlezi kwako eh?
我真后悔把你在，
Najutia sana mimi kukulea afu umekuja kuwa namna hii. Akamwambia hapana, kweli sitarudia tena.
不敢了，也不敢了，你就放过我这。
Sitarudia tena. Kweli sitarudia tena.
Naomba tafadhali nisamee tu. Basi bibi akageuka akamtazama hivi akamwambia, aya inuka.
你不原谅我，我就……
Kama utaniambia hujanisamee basi mimi siinuki.
如果我要杀你，
Yaani kama je nikitaka kukuua hapo? Kama ningekuwa no, inamaanisha kama ningetaka nikuue ningekuleta huku. Basi naomba uinuke, nataka kuongea na wewe. Kamwambia unajua wewe ndio anti wa pekee ambaye umewahi kutokea katika maisha yangu yote.
邪归正，遵守你的诺言吗？
Hivi ina maana baada ya hapa bado utaendelea kuitunza ile ahadi yako?
遵守，
Akamwambia ndio, nitafanya hivyo.
遵守。
Nitaitunza ahadi yangu. Madam anavuta pumzi kweli kweli. Basi baada ya muda ikabidi amuinue hapo chini, wapate kuzungumza lugha moja sasa. Mwambia anti,
不管你是不是出于真心，
sasa mimi sitaki kujua mambo mengi, lakini bado nitaamua kukuamini.
你要记住，
Lakini sasa ujue kwamba matendo yanatazamwa kutoka mbinguni na Mungu.
你 不 会永远都这么幸运的。
Kumbuka hilo. Hutakuwa unapata bahati kama hivyo siku zote. Unanielewa? Lakini akamwambia nakuelewa. Basi alimvua ile pete akamwambia sasa naomba niachie hii nikutunzie. Mtazamaji, kuna siri nzito katika hii pete. Kuna siri nzito katika hii pete. Kama umemsikia Madam Boss amekuwa akilalamika kwamba afya yake si nzuri na pana mtu anayemtilia sumu katika chakula chake, basi huyu binti ndiye alikuwa akifanya mambo hayo. Sasa anti ama basi mama mlezi amegundua siri yake. Sasa huyu ndio yule msichana wa kazi anaitwa Chui Hua. Binti ambaye alimletea msala Master Chu. Baada ya kwenda kumshawishi basi Shue Yuren kwamba vyovyote itakavyokuwa atampelekea msala mwamba Master Chu. Alafu akimaliza hapo ataendelea mbele kwa mbele. Lakini kuna wakati basi Master Chu alipoletewa fujo, binti akatoweka akakimbia kupatikana tena. Ndipo Master Chu akaenda mpaka kwa mzee mmoja, yule mzee anaitwa Shao Yiren, na kuzungumza kuhusiana na huyu binti Shui Hua. Basi unaanza kuona walikimbia porini, bado wanasakwa. Unajua tena Madam Boss tunamzungumzia hapo Inji, ambaye wanamuita Water Demon. Huyo yani ndo mfalme mwenyewe katika maji yale. Kasri la maji ni lake lile. Na alipomtafuta Lady Tana aliamini ni binti yake kwa sababu ya ile tattoo, lakini anakuja kugundua ile tattoo ni fake. Sasa ile kundi limetumwa kuhakikisha kwamba basi Master Chu anauawa, kwa sababu Lady Tana alipotumwa kwenda kummaliza yeye alionekana na uhusiano wa karibu na alisema kabisa kwamba huyo ndo familia yangu pekee, ndo rafiki yangu ambaye nimekuwa naye siku zote.
走。
Sasa wanaongozwa katika kundi hili na mtu mmoja anaitwa Chai Chu. Sasa wametafuta tafuta kila pahali hawajafanikiwa kumuona. Lakini kumbe Master Chu alikuwa amejibana mahala fulani akiwa na princess. Sasa anamwambia usiondoke, kaa hapa hapa. Ngoja nisome mchezo. Basi mtazamaji, wakiwa hapo akatokea nyoka fulani wa mchongo hivi. Anawanyapia nyapia, wako busy. Mtazamaji, unafikiri nini kitatokea na nyoka huyu wa mchongo? Alienda moja kwa moja akaenda akamgonga princess pale, alafu nyoka wa mchongo akasepa zake. Sasa tutakuja kuona nini kinafuata baada ya hapa. Usikae mbali, tunakuja na episode inayofuata, episode ya 70.